Zangu, karibuni tena. Tunaendelea na kipindi hiki kitakatifu sana, kipindi cha kuonja huruma na upendo wa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Licha ya dhambi zetu, uovu wetu, ukaidi wetu, lakini Mungu bado anatupenda sana. Anatupenda sana na anazidi kutuita kama mlivyoimba huo wimbo wa mwanzo. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi. Nirudieni kwa mioyo yenu yote. Mungu anatuita tumrudie. Tutoke kwenye uovu, tuwe watu wema. Mungu daima, ndugu zangu, hafurahii kufa kwake mtu, bali anafurahia huyo mtu atubu apate wokovu. Ndicho anachofurahia Mungu. Ndio sababu anatuita. Ndio sababu kanisa linatuwekea vipindi kama hivi, vipindi vya neema, vipindi vya kuonja upendo wa Mwenyezi Mungu. Tumesikia Mungu ananena pamoja nasi kupitia kinywa cha nabii Isaya Ezekieli katika hilo somo la kwanza sura ya 18 mstari kuanzia wa 21 na kuendelea, kwamba mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kushika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hata kufa. Kuishi kunakomaanishwa hapa, ndugu zanguni, ni kuupata uzima wa milele, ni kuingia mbinguni. Ndio kuishi kunakosimuliwa hapa. Kufa kama kufa tu, ni lazima tutakufa. Kila mtu lazima, kila nafsi itaonja mauti. Hawa manabii akina Ezekieli wanaotuambia haya, akina nabii Musa, Isaya, Abrahamu mwenyewe ambaye aliongea na Mungu uso kwa uso, walifanya nini? Walikufa, si ndio? Kumbe kufa ni lazima, lakini unakufa kufaje? Unakufa kufaje? Hao walikufa, lakini kwa sababu walimtumainia Mungu, kufa kwao hakukuwa mwisho wa maisha yao. Bado wanaendelea kuishi kwa Mungu. Wanao uzima wa milele, wako mbinguni. Kumbe Nabii Ezekieli anapotuambia hapa kwamba hata kama tulikuwa wadhambi namna gani, hata kama tulikuwa wabaya waovu namna gani, lakini tukagairi ule uovu, tukaitikia sauti ya Mungu, tukamgeukia Mungu, tukamfuata Mungu, tukazishika amri zake, maelekezo yake, kwamba hatutakufa tutaishi. Anamaanisha tutaupata uzima wa milele. Bali anaendelea kusema tena, bali mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Ataishi? Tunaambiwa kwamba huyo hata yale mema aliyokuwa ameyafanya hayatakumbukwa tena, atakufa katika dhambi zake. Kumbe ndugu zangu, tunarudi pale pale ule ujumbe wa mababa askofu, ujumbe wa Kwaresima. Ndugu, msichoke kutenda mema, tubaki katika wema, kwamba kama tunatenda mema, kama tunazishika amri za Mungu, kama tunakuwa watu wa haki mbele ya Mungu, basi tudumu katika hilo, tusikengeuke tukaacha Kuwa watu wema tukawa watu wabaya, tukaacha kufuata amri za Mungu tukazivunja. Siku tukizivunja tukafa katika dhambi, tutaenda kuhukumiwa katika dhambi, kwamba tumeyafuta yale mema yote tuliyokuwa tunayatenda siku za nyuma. Tubaki kuwa waaminifu mbele ya Mungu. Na kama tulikuwa wabaya, basi ndipo ambapo tunapewa hiki kipindi siku 40 tangu tulipoanza kwa kujipaka majivu, kwa kuonyesha kwa nje kwamba sisi ni wachafu, kwamba tunahitaji msamaha wa Mungu, tunahitaji kuhurumiwa, kwamba tunajinyenyekesha kwa Mungu, na tukionyesha toba ya kweli, masikitiko ya kweli, maumivu ya kweli kwa yale ambayo tumetenda kinyume na amri za Mungu, basi Mungu anayafuta hayo yote, tunaanza maisha mapya. Kumbe hata kama tulikuwa tumetenda dhambi kubwa namna gani, Mungu hatazikumbuka tena, anaangalia ule wema ambao umeanza nao. Ndio hayo hayo ambayo Nabii Isaya katika sura ya kwanza mstari wa 18 anatuambia kwamba dhambi zetu hata kama zingekuwa nyekundu sana, hata kama zingekuwa nyekundu sana, Mungu atazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Hata kama zingekuwa nyekundu kama bendera, hata kama zingekuwa nyekundu kama bendera, hata kama ungekuwa umeua lakini ukamgeukia Mungu kweli, atafanya moyo wako, atafanya roho yako iwe nyeupe kama sufu. Ndivyo anavyotuambia Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Kumbe huo ndio mwaliko, ndio mwaliko kwamba tumrudie Mungu, tumrudie Mungu. Baba alipokuwa anaondoka, alikuwa anatoa mafundisho, amenipa pointi, akaniomba niongezee kwa swali lililokuwa limeulizwa. Alikuwa anawahi nani, anaenda Dar es Salaam leo kwenye kikao, kumbe alikuwa anawahi, ana reporting yake ni saa 10. Alikuwa anawahi, hakuweza hakulijibu kiundani kabisa, lakini alijibu vizuri sana. Kuna mjumbe mmoja alikuwa amemuuliza swali, akamuuliza kwamba kama kufa kwa Yesu ulikuwa ni mpango wa Mungu, ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba ni lazima Yesu afe kwa ajili ya kutulipia deni la dhambi ili abebe dhambi zetu. Sasa kwa nini wale waliomuua wanahesabiwa dhambi? Kwa nini wanahesabiwa dhambi wakati ulikuwa ni mpango wa Mungu? Padri alisema vizuri sana kwamba dhambi iko pale pale, dhambi iko pale pale, kwa sababu walimhukumu asiye na hatia, walimsulubisha ambaye hakuwa na hatia, kumtendea uovu, kumuumiza ambaye hastahili. Dhambi iko pale pale, walimsaliti. Lakini shida siyo dhambi, kosa siyo dhambi, kosa ni kutokutambua dhambi na kuomba msamaha na kujirekebisha. Kuna dhambi nyingine ndugu zangu tunatenda bila kufahamu. Sasa unapokuja kugundua kwamba hapo umeleta maumivu kwa ambaye hakustahili hayo maumivu, unatakiwa uombe msamaha na usirudie tena. Wakiwa walitambua kosa lao na wakaomba msamaha, unaweza kukuta walimuua, walimsulubisha, unaweza wako mbinguni, wako mbinguni. Katika Injili ya Marko sura ile ya 15 mstari kuanzia wa 30 na kuendelea huko, tunaona Yesu anasulubiwa. Yesu yuko kwenye mateso, anasulubiwa. Wale maakida wako pale, Yesu anahangaika mpaka mwisho anakufa.
Linatokea wakati anakufa, tunaambiwa tetemeko likatokea. Yule akida ambaye alikuwa anasimamia yale mauaji, ambaye alikuwa anasimamia, alisema kitu kimoja, alitubu. Alisema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Anatambua hilo. Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hiyo ni toba tayari. Ametambua kwamba alikuwa na mwana wa Mungu, na huenda alitubu, na kuanzia hapo alianza kumuishi na kuyaishi mafundisho yake. Alisimamia hayo mauaji, yuko mbinguni huyo. Yuko mbinguni. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Yesu baada ya kufufuka na kupaa mbinguni, tunamuona Petro. Sijui ule ushujaa anautoa wapi. Petro naye alimkana Yesu. Alimkana, lakini baadaye alilia. Alipokuja kukumbuka, alilia machozi. Alilia. Alijuta. Ni Petro huyu sasa ambaye naye amemkana Yesu, amesimama kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, anawahubiria wale Wayahudi waliomuua Yesu. Anawaonyesha umwamba wa Yesu kwamba huyo ambaye mlimsulubisha, ambaye mlimkataa mkamtoa akauawa. Anamhubiri kwa uhodari kweli kwamba Mungu amemkweza, amefufuka kutoka wafu, ndiye tunayemhubiri na Mungu amemkweza. Wale watu tunaambiwa wakachomwa mioyo yao, wakamuuliza Petro, basi tufanye nini ndugu zangu? Tufanye nini basi? Petro anawaambia, tubuni, mtubu na mbatizwe katika jina la Yesu, mtapata ondoleo la dhambi. Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume kuanzia ule mstari wa 30 kwenda huko mbele, sura ya pili mstari wa 30 kwenda huko mbele, tunaambiwa walitubu wakabatizwa watu wapatao 3,000 Wayahudi, wale ambao walishiriki kushadidia auawe na wale waliomuua. Walitubu wakabatizwa watu wapatao 3,000. Ina maana walitenda dhambi, lakini hawajafa katika zile dhambi, wameongoka, wamefanywa wapya, wamebatizwa katika jina la Kristo, wako mbinguni. Kumbe ndugu zanguni, kufa tutakufa. Tunakufa kufaje? Tunakufa kufaje? Tunakufa katika hali ya dhambi au tunakufa tukiwa tulishaongoka, tulishatubu? Ndugu zangu, hiki ni kipindi cha neema sana, ni kipindi cha kuonja upendo wa Mungu ambaye hapendi tufe katika dhambi zetu, ambaye alituumba kwa sura na mfano wake. Alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie, na mwisho wa maisha haya tufike kwake mbinguni. Ndio kusudio la Mungu, sio kwa tuende motoni, tuende mbinguni. Na hakuna dhambi isiyosameheka. Yule mwizi alikuwa na Yesu hapo, aliomba msamaha. Mwizi alikuwa ameua huko, anamwambia unikumbuke katika ufalme wako, na Yesu anamwambia hakika leo hii utakuwa pamoja nami paradisoni. Anaungama dakika za mwisho kabisa. Unafikiri Yesu alimdanganya? Hakumdanganya, yuko mbinguni. Yuko mbinguni. Kumbe na sisi tunaitwa vivyo hivyo, ndugu zangu. Hakuna aliye mkamilifu mbele ya Mungu. Tukisema kwamba sisi ni wakamilifu ni waongo, na tunamfanya huyo aliyetuumba kuwa mwongo, ndivyo maandiko yanavyotuambia. Ina maana sisi sote mbele ya Mwenyezi Mungu ni wadhambi, ni wadhambi. Lakini tunaalikwa tujibidishe tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ndivyo Injili inavyotuambia. Daima jitihada Sahihi. Kumbe hayo aliyokuwa anayatenda alikuwa anafikiri kwamba anafanya jambo jema. Anapokuja kugundua, kumbe vivyo hivyo na sisi ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku, katika familia zetu, yapo makosa, yapo maumivu mengi sana tunayoyafanya katika kwa wanafamilia, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa watoto, kwa jirani zako, kwa jamii unayoishi, bila kujua kwamba tunasababisha maumivu. Kumbe hayo ndiyo ambayo tunaalikwa tuyasahihishe, tutende haki, tutende yale yanayofaa, tutende yale ambayo tungependa kutendewa na wengine, ndiyo tuwatendee wenzetu. Tunapenda kuhurumiwa, tuwahurumie wengine. Tunapenda kutendewa yote yaliyo mema, basi tuwatendee wengine. Hata wale wanaotuchukia, maadui zetu, tuwapende na kuwaombea mema. Tuende zaidi ya kila ambacho ni kitu cha kawaida. Ni kawaida sana kumchukia adui yako, sio kitu cha ajabu. Kumchukia adui wako, kumchukia mtu ambaye anakuchukia ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini utakatifu sasa tunatakiwa tuende zaidi, tutende la ziada ya yale ambayo ni ya kawaida. Ndicho hicho ambacho Yesu anatuambia katika somo la Injili. Mkiwaamkia wale wanaowaamkia tu, hata watoza ushuru, hata wadhambi, hata wasiomjua Mungu wanafanya hayo. Mkiwatendea mema wale wanaowatendea mema, hata wasiomjua Mungu wanafanya hivyo hivyo. Sasa sisi ambao ni wafuasi wa Kristo tunatakiwa tuende ziada, tutende la zaidi. Wale wanaotuchukia, wanaotutakia mabaya, wanaotufanyia lolote lile lililo baya, sisi tuwatendee mema, tusirudishe baya kwa baya. Tuwasaidie hata ukiona anaangamia, umuokoe. Hata katika sala zako umuombee kabisa kwa dhati kutoka moyoni. Tukifanya hivyo, ndio hayo ambayo Yesu anatuambia kwamba tutakuwa tunajibidisha kuwa wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu, ambaye anawaangazia jua lake walio waovu na watu wema, ambaye ananyeshea mvua yake kwa watu wema na wabaya. Mungu ndivyo anavyotutendea na anatupa nafasi. Yaani unaweza ukashangaa labda sisi tulio wabaya zaidi ndio tunaofanikiwa katika maisha zaidi. Kumbe ni Mungu anatupa nafasi ya kurudia. Anakupa na maisha marefu licha ya ubaya wako. Kumbe anakupa nafasi ya kutubu. Kumbe